Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukaendelea katika kitabu An-Nahwu Al-Wadih fi Qawaid al-Lughah al-Arabiyya lilmadaris al-Ibtidaiya, na tulisoma katika topic mbili, al-jumlatul mufida na ajzaul jumlati. Alaysa kadhalik? Bala, ndio hivyo. Na leo tunaingia katika taqsimul fi'li bi'tibari zamani. Taqsimul fi'li maana yake vigawanyo vya vitendo, vigawanyo vya vitendo. Taqsimul fi'li, vigawanyo vya vitendo, bi'tibari zamani, kwa kuzingatia wakati wake. Zamanihi ay waktihi, muda wake, wakati wake. Hivi vitendo vina wakati, na tulisema sisi katika Kiarabu vitendo ni vingapi? Ni vitatu. Kuna fi'lul madhi na fi'lul mudari' na fi'lul amr. Sasa anasema tutaka tuviangalie wakati wake unakuwaje. Ameanza na alfi'lul madhi, kitendo kilichopita cha kwanza, awalan ni hicho. Alqaidatu, msingi, anasema alfi'lul madhi, kitendo kilichopita, huwa kullu fi'lin, ni kila kitendo ambacho yadullu, kinajulisha, ala husuli amali, kwa kutokea nini? Tukio au kutokea amali. Yadullu, inajulisha, ala husuli amali, kwa kupatikana kitendo au tendo au amal, kutokea ile nini? Amali fulani, fi zamani almadhi, katika wakati uliopita. Imefahamika? Katika wakati fulani uliopita, inajulisha kwa hili tukio limefanyika katika nini? Wakati uliopita. Hichi kitendo kinajulisha kwa kimefanyika katika nini? Wakati uliopita. Inajulisha juu ya nini? Kutokea amal, kitendo. Kitendo kinajulishwa kwa hichi kitendo kimefanyika wakati uliopita. Mfano, amekuja, au wengine wanasema alikuja. Ali maana yake tunajua kwa alikuja ni wakati gani? Uliopita. Mfano al-amthila juu, mifano jara al-kalbu, amepita mbwa. Kumbe amepita ni wakati ulioondoka. Kwa ina maana ni past tense wanasema Kiingereza, wakati uliopita. Amepita. Kwa al-fi'lu al-madhi, kitendo kilichopita kinajulisha tukio lililofanyika katika nini? Past tense, kitendo kilichotangulia. Mfano, waqafa ar-rajulu, amefanya nini? Amesimama mtu. Alisimama, wengine wanasema amesimama, walisimama wakati uliopita. Daa alkitabu, kitabu kimepotea wakati uliopita. Daqqati saatu, imegonga saa ile kule ndio daqqa. Jaatil bintu, amekuja binti wa kike, yani mtoto wa kike amekuja. Badati dajajatu, badati ni ile ametaga, wengine wanasema amezaa, wengine wanasema kuku hazai anataga, ndio kutaga sasa. Na ile yai inaitwa ipi? Baydatun. Badati dajaja, ametaga kuku jike. Ad-dajaja ni kuku jike. Dume anaitwa vipi? Addik au addiku. Hicho kitendo cha kwanza. Kitendo cha pili, alfi'lu almudari', kitendo kilichopo. Katika Kiingereza wanaita continuous tense, kitendo kilichopo kinachoendelea. Alqaidatu, msingi inasema alfi'lu almudari', kitendo kilichopo, huwa kullu fi'lin, ni kila kitendo ambacho yadullu, kinajulisha, ala husuli amali, kwa kutokea tendo au amali, fi zamani alhadiri, katika wakati uliopo, ndo alhadhir.
Au almustaqbali, au wakati unaokuja unaofuata. Kwa hii alfi'lu almudari' tunaweza kutumia kwa nini? Kwa wakati uliopo continuous tense, au wakati wenye kufuata almustaqbal, ambao anaita katika Kiingereza nini? Future tense, wakati unaokuja. Waweza kutumia kwa hii fi'lu mudari'. Wala budda, na hakuna budi, ni lazima, an yakuna mabduan, iwe hiyo fi'lu mudari ni yenye kuanzishwa, mabduan ni yenye kuanzishwa, biharfin, na herufi ambayo min ahrufi almudari'a, miongoni mwa herufi za nini? Mudari', herufi ambazo ni za mudari' atazitaja. Wahia alhamza, ni hamza. Lazima fi'lu mudari ianze na hamza, sawa? Lazima ianze na hamza. Mfano adhhabu, wana imeanza na hamza, ninaenda. Wanunu, na ni lazima ianze na nuni. Ikosa hamza lazima ina nuni. Nuni mfano nadhhabu, yadhhabu. Wata, na lazima ifanye nini? Ianze na ta, tadhhabu. Hiyo ni lazima. Ili hii ujue ni fi'il mudari, lazima mwanzo yana nini? Herufi ngapi? Nne: hamza, nun na ya na ta. Kama hamna herufi hizi, sio fi'il mudari. Al-amthila, mfano aghsilu yadayya, naosha mikono yangu miwili. Ona aghsilu, hamza hiyo. Albasu thiyabi, navaa nguo zangu. Ona hamza hiyo. Nal'abu bilkurrati, tunacheza mpira, nuni hiyo. Namshi fil huquli, tunatembea katika nini? Bustani, nini hiyo? Nuni. Sawa. Alhuqul ni ile albasatin, imefahamika. Kisha namba 5 nasema yambahul kalbu, anabweka mbwa. Imeanza na nini? Na ya. Yantabihu alharisu, anazinduka yule alharis, mlinzi. Sasa ni kitendo kilichopo, anazinduka, yani sasa hivi. Taakulu albintu, anakula binti wa kike, anakula sasa hivi, anakula. Na imeanza na nini? Na ta. Tadhbalu alwardatu, linachanua nini? Ua, sasa hivi, wakati uliopo. Imefahamika? Kwa hii alfi'lu mudhari lazima ianze na hizi herufi nne ambazo tumezitaja, na kinajulisha, tunapata faida kwa alfi'lu mudhari kinaelezea nini? Tukio lililopo sasa hivi au wakati unakuja. Pia za kusema, mfano naweza kusema adhhabu ila suq, nikakusudia ni nitaenda sokoni, pia inakubalika. Au adhhabu ila suq, ninaenda sokoni sasa hivi, alan, sasa hivi. Ya mwisho ni fi'lul amr, fi'li ya kuamrisha. Fi'lul amri, fi'li ya kuamrisha. Alqaidatu, msingi nasema fi'lul amri, kitendo cha kuamrisha, huwa kullu fi'li, ni kila kitendo ambacho yutlabu bihi, hutakikaniwa, bihi, kwa kupitia kitendo hicho, ay bihadha alfi'l, kwa kitendo hichi, bihadha alfi'l, kwa kitendo hichi hutakiwa, yutlabu bihi, hutakiwa kwa kupitia kitendo hichi, kunatakiwa kupitia kwa kitendo hichi, husulu shay'in, kutokea kwa kitu, fi zamani almustaqbal, katika wakati unaofuata, fi waqti almustaqbal, katika wakati unaofuata. Ina maana huyu anayekuamrisha anataka wewe ufanye hicho kitendo wakati gani? Wakati unaokuja. Mfano idhhab, nenda, manake wakati unaofuata. Idhhab ila firauna, nenda kwa Firaun, wakati unaofuata, manake mfuate baadaye, mfuate. Imeeleweka? Kwa ina maana kitendo hichi hutakiwa kwa kupitia kitendo hichi kutokea kwa kitu, jambo hilo, jambo ambalo litafanyika nini? Wakati unaokuja. Imefahamika? Ni kama future tense, ni kama kitendo kinachokuja, lakini hii iko hasa katika nini? Katika Kiarabu. Hakuna katika Kiingereza kitendo hichi cha kuamrisha, au kiko? Hamna. Hii ndio lugha tajiri. Haya, al-amthila, mfano il'ab bilkurrati, cheza mpira, na mara nyingi inamalizia na nini? Na sukuni. Il'ab bilkurrati. At'im qittaka, at'im qittaka, mlishe paka wako. Nadhif thiyabaka, zisafishe nguo zako.
Zifanyie tandhifu, usafi. Nim mubakiran, lala mapema. Na hii nim uweza ukasema zote tatu kwa haraka zote. Wasema nim kwa nini kasra, nuni ukiitia kasra, au kwa fatha inakubali nam, au kwa nini dhamma num, zote inakubali. Nim lala, num lala, nam lala, mubakira mapema, zote haraka tatu zinakubali, thalathu harakatin, zote zinakubali. Kisha nyingine nasema tamahal, maana yake pole pole, fi sairi, katika mwendo, tembea pole pole, usiende kwa haraka, uende ukapata ajali, afana Allah wa iyyakum. Nyingine ajide, fanya vizuri, madgha taami, katika nini, kuchakua chakula, yani ile kutafuna, tafuna vizuri, usitafune ikawa unakera watu ngacha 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 ngacha. Ukila chakula katika adabu fanya nini? Meng'enya domo, usifungue, meng'enya kisirisiri, kwa sababu hii neno ajid inatoka na neno ajada, amefanya vizuri. Yujidu, anafanya vizuri. Ajid ndio ile jayyid, vizuri, imeleka ndio hiyo. Fi'lul amri mara nyingi inamalizia na sukuni, na ni kitendo ambacho kinaamrisha, kinachokuja nini baadaye, hapo kitafanyika baadaye. Hiyo ndio maana inaitwa nini? Fi'lul amri, kitendo cha kuamrisha. Kwa vitendo ni hivyo vitatu katika lugha ya Kiarabu. Imefahamika? La rabi'a laha, havina vanne vitendo hivi, havina kitendo cha nne katika lugha ya Kiarabu. Vitendo ni vingapi? Vitatu tu. Kitendo cha kwanza alfi'lu almadhi, cha pili alfi'lu almudari', cha tatu fi'lu alamri, kitendo cha kuamrisha. Bas, hakuna kitendo cha nne. Vihifadhi vitendo hivi vitatu, vitakusaidia mbele ya safari, na mifano yake na hizi kawaidu zake zielewe. Kwa tutafikia hapa insha Allah taala, tuja kuingia katika nini baada ya hapo, tunaingia katika nini? Alfa'ilu. Hapa ndo tunaanza nini? Nahwu sasa wenyewe. Watakiwa sasa utulizane akili yako na bongo lako, kwa sababu asli ya nahwu nini? Ni al-i'rab, ndio asli yake sasa. Kwa kuanzia hapa katika alfa'il tutaanza kutia nini? Kuweka irabu pole pole, tena irabu fupi tu, sio irabu zile refu. Irabu fupi fupi tu kama yeye mwenyewe alivyoziweka ili kuelewa zaidi. Imefahamika? Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.